Amewaonya wabunge wa Pwani waliopiga kura ya ndio kwenye mswada wa fedha kwamba watakiona cha mtema kuni debeni wakati wa uchaguzi. Akizungumza katika uwanja wa Mwahima ulioko eneo bunge la Likoni, kaunti ya Mombasa, wakati wa kupeana vifaa vya ususi na mashine ya kuosha magari kwa makundi 12 ya vijana na akina mama, Zamzam alisema kuwa wabunge hao wameupigia ama waliupigia mswada huo kura ya ndio kinyume na matakwa ya wananchi. Aliongeza kwamba mswada huo ukiwa sheria, Wakenya wengi wataumia na mzigo wa gharama ya juu ya maisha.
Kuweza kuwa nasi ya mbunge wa eneo hili la Likoni. Asante, ukipenda mwite Siku Manager County. Ile mama yetu Mama Zamzam, kazi yake ndio hii.
Wenzangu wa Pwani ambao walipiga yes, mmeuza watu wenu, mmeuza taifa lenu. Mimi sitazungumza mengi. Generation Z wanajua vile watakavyokufanya, lakini mimi yangu nimepiga no na nawapongeza wenzangu waliopiga no. Tushikaneni hivi basi. Mimi nawaomba hata tukirudi bunge, wale waliopiga yes, rudisheni roho zenu nyuma, nendeni mkakatee mswada uende ukafanywe upya. Mimi nasema siungi chochote pale, kwa sababu tuna nafasi ya kuweza kutumia ule mswada ambao ulikuwa 2023 tukaendeleza, tuangalie kwanza ekonomi ya Kenya iende vizuri, kisha sasa tuje na miswada mingine. Lakini kwa sasa mimi napinga kabisa, na nawaomba wenzangu waliopiga yes, rudini upande huu, tupige no, mridhishe wa Kenya.
Mama Zamzam kwa shughuli anayofanya kina mama, na pia kuja kumpatia kongole kwa kupiga no kama vile ODM ilikuwa inataka, na pia kumwalika aje Kwale Jumamosi na kuja kusherekea Mama Fatuma Masito kwa kupiga no.